Habari wa Tanzania, kwa jina naitwa Mrisho Moshi Othmani. Kwenye swala zima la sanaa najulikana kama Director Kakoso 009. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kunijalia afya, lakini pia kuweza kunipa kipaji ambacho leo hii kinanifanya niendelee kufanya kazi na watu tofauti tofauti, especially Ukungu Film Production, lakini pia Uhuru Studio. Jambo la pili, pia napenda kumshukuru mamangu mzazi na baba yangu na familia yangu kwa ujumla, kwa sababu pia na wao wananipa support na wananipa moyo mkubwa wa kuendelea kufanya kazi hii ya sanaa. Na mtu wa tatu ambaye napenda nimpe shukrani nyingi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ukungu Film, King Lech, ambaye ndio ameniwezesha mpaka leo hii watu kuendelea kuona kazi zangu ambazo nimezisimamia nikiwa kama director wa kampuni ya Ukungu Film Production, lakini pia nikiwa kama mtendaji wa kampuni ya Ukungu Film Production na msimamizi mkuu wa kazi zote za Ukungu Film Production pamoja na Ukungu Media ambayo inahusika na swala la habari, burudani pamoja na michezo mbalimbali. Leo ninataka nizungumzie kidogo juu ya namna tulivyoiandaa tamthilia yetu pendwa ya Utata, ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna moja au nyingine imekuwa ni tamthilia pendwa sana na Watanzania, kuanzia kwenye YouTube wanaoifuatilia mpaka wale wapenzi wa ununuzi wa CD ambazo zinapatikana katika library nyingi Tanzania na wale wanunuzi wa jumla waliokuwa wakienda kuzinunua Kariakoo. Yote hii ni kuonesha namna gani ambavyo walikuwa wanatusapoti kazi yetu ambayo tumeifanya. Kwa hiyo napenda pia kuwashukuru Tanzania wale ambao wameisupport kazi za Ukungu Media, Ukungu Films, lakini pia wale ambao wanaendelea kunishauri namna moja au nyingine jinsi ya kufanya kazi nzuri. Na kitu kikubwa ambacho nataka kukizungumzia ni tamthilia yetu ya Utata. Tamthilia ya Utata kwa kweli ni kazi ambayo nilipata wakati mgumu sana katika kuiandaa. Nilijikuta ninachukua portion tatu, kitu ambacho katika uandaji wa filamu imekuwa ni nadra sana. Kwanza nilisimama kama mwandishi wa story ya Utata, lakini jambo la pili nilisimama kama director wa tamthilia ya Utata, na kitu kikubwa kabisa ambacho ni kigumu kwangu kilikuwa ni kuparticipate. Nilicheza katika tamthilia ya Utata nikiwa kama sehemu ya main character, lakini sehemu nilicheza kama main character ilikuwa ni sehemu ambayo baada ya main character ambayo nilikuwa nimempa script ambaye anatakiwa kucheza pale kutukimbia. Hizi ni changamoto ambazo katika kazi za filamu tunakutana nazo, kwa hiyo ilikuwa sio shida sana. Na ukiangalia tayari maana yake ni mtu ambaye nilikuwa nimeshampa script asome kwa muda wa miezi 2. Sasa nikaona kwamba kumtafuta msanii mwingine tena siku ya ambayo tushaingia location nimpe script itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tukakaa kama jopo pale, wakashauri kwamba kama inawezekana ili kuleta wepesi nicheze mimi mwenyewe kwa sababu ndio story ambayo naifahamu. Nilipata wakati mgumu sana kwa sababu baadhi ya sini nyingi sikuandika mimi, aliandika msanii wangu ambaye ni Januaria Matimla, ambaye naye alicheza katika tamthilia ya Utata humo, yule ambaye alicheza kama mchumba wangu mimi, mtoto wa chief. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nilicheza kadri ya uwezo wangu, lakini pia nilisimamia kudirect kazi vizuri na watu walicheza kwa jinsi ambavyo walivyoweza kubarikiwa. Kwa nini Utata? Utata ni story ambayo ili contain story tatu ambazo zote zilikuwa zina matukio tata, ndio maana nikajikuta kwamba nimeamua kuita Utata. Story ya kwanza ilikuwa ni ile story ambayo alicheza yule binti wa mjini alikuwa anaitwa Sasha, ambaye yeye alipotea mwaka 1995 na akaja kurudi mwaka 2019 akiwa ni binti vile vile, alafu watu wote aliowaacha wakiwa wamezeeka, kitu ambacho kilimpa utata sana. Ukiangalia na jina letu la Utata vikawa vime match.
Wenyewe.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba mama, ujambo?
Sijambo.
Sura sio ngeni sana. Hebu niambie wewe ni nani?
Mimi Sasha.
Sasha gani?
Samani mama yangu. Wewe mamake na Sophie?
Hapana, mimi ndio Sophie mwenyewe.
Wewe ni Sophie mwenyewe? Ni Sophie mamake Mecha?
Ndio mimi.
Nimekuacha jana tu, leo mbona umezeeka?
Mbona sikuelewi?
Tumeachana jana kivipi labda?
Mimi ni Sasha mpangaji wako.
Wewe utakuwa ni mzimu. Lazima wewe utakuwa ni mzimu. Si ulipotea miaka mingi sana wewe?
Hapana mama, mimi sijapotea. Mbona tuliachana jana usiku tu?
Jana usiku?
Ndiyo usiku.
Sasha alipotea karibia miaka 20 iliyopita. Iweje unaniambia ni jana usiku?
Ni kitu gani hichi kilichotokea katika maisha yangu? Mbona mimi sielewi? Alafu jana umenipatia namba ukiwa kijana. Mbona leo umezeeka? Umenipatia namba yule kaka afu leo unaniambia tena miaka 20 iliyopita.
Wewe ni Sasha aliyekuwa mpangaji wangu au mtoto wa Sasha?
Mama Mecha, ni mimi haswa nilioondoka jana baada ya kunipatia namba yule baba aliyechukua jaketi langu
Amesema kwa msisitizo, usilale bila kumpigia simu siku ya leo.
lenye vitu muhimu vya ofisini.
Haiwezekani, ingawa unachokisema kina ukweli. Labda uniambie wewe ni mtoto wa Sasha, ila sio Sasha yule mwandishi niliyekuwa namjua mie.
Mama, kwa nini hutaki kuniamini?
Kwa sababu mambo hayo unayonielezea hayakuwa jana usiku, ni miaka 20 iliyopita.
Mama Mecha, kwanza naomba uwe na utayari wa kunisikiliza. Kuna mambo yasiyo kawaida yametokea katika maisha yangu. Naomba unisikilize nitakachokueleza.
Hebu twende taratibu kwanza we mwana. Hebu niambie ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Na kwa nini umri wako unaonekana uko vile vile? Maana ulipotea miaka mingi. Maana kama ungekuwa ni Sasha yule nayemjua mimi, sasa hivi ungekuwa ni mama wa miaka 50. Lakini Sasha wewe unaonekana mbichi kabisa, binti.
Mama, ni stori ndefu. Naomba unipe muda nipumzike. Utanielewa tu. Nitakueleza kila kitu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hata mimi sielewi nini chanzo cha matatizo yangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwaka ule ulivyoondoka kwenda kumfuata yule mtu aliochukua jaketi lako ilikuwa ni jana usiku?
Ndiyo mama. Ilikuwa ni jana usiku tena saa 6 ama saa 7 kama sikosei. Yaani kwa maana nyingine usiku wa kuamkia leo.
Kwanza nikupe pole sana mwanangu. Kwa kweli umenisimulia tukio la ajabu ambalo sijawahi kulisikia maishani. Kwa hiyo naweza kukubaliana nawe kwa sababu moja ama nyingine.
Sasa mama, naheshimu hisia na mtazamo wako. Naomba nikuulize jambo.
Lipi hilo?
Nataka kujua ni kitu gani kiliendelea ama mlifanya kwa kipindi kile ambacho mliona mimi sipo.
Sasa huko unakokwenda ni mapema sana. Kwanza nataka nijiridhishe na maelezo yako.
Yapi tena mama?
Sababu hasa ya kupelekwa kwenye huo utata wa kichawi na kupelekea wewe kubakwa kama ulivyosema ni ipi hasa, na kwa nini wewe?
Mama Mecha, hata mimi hilo swali kwangu bado kitendawili.
Iliwezekanaje uingiliwe kimwili na muda huo huo upate mimba, tena mimba kubwa, na kwa muda mchache ujifungue?
Hilo pia sijui. Niseme tu sifahamu. Mambo hayo yaliwezekanaje? Labda tu nikwambie. Hata mimi siku ile nilishangaa kama unavyoshangaa wewe sasa.
Huu ni utata.
Stori ya pili ilikuwa ni ya binti ambaye alikuwa anaitwa Walda, aliocheza kijiji cha pili, ambaye yeye alikuwa ana matatizo. Alikuwa ni binti kila ikifika saa 12 jioni anabadilika kuwa chura. Kwa pale kijijini taarifa zake zikasambaa, wakawa wanamuita binti chura. Kwa nini anakuwa chura? Watu wakawa hawaelewi, na mume wake pia wakawa wanamwambia marafiki zake wa karibu, wanamwambia bana, huyu mwanamke ikiwezekana usimuoe. Kabla hajamuoa walimshauri.
Kayenge, nimekuita huku na tukae pembeni wawili, mimi na wewe tu, maana kuna jambo nahitaji kujua kutoka kwako ili niweze kutoka kwenye sintofahamu niliyokuwa nayo.
Jambo gani tena hilo? Mbona sikuelewi? Funguka.
Unajua jana wakati tupo kwenye lile tukio la utambulisho wangu mimi na Walda, nilikuona wewe na Ram, lakini licha tu ya kuwaona niliona nyuso zenu hazina furaha, mlikuwa tofauti. Sasa sijajua kuna tatizo lote juu ya Walda.
Ah, wewe huyo umekuwa kutaka kujua nini shida juu ya mambo yanayokuzunguka.
Kuna shida yote au tatizo lolote mimi kutaka kujua hili? Maana nyinyi mimi ni marafiki zangu na ni wajibu wangu mimi kuzungumza.
Unajua Zumo, Usiwe kama mtu alienda hospitali kutaka kujua afya yake. Daktari anapomweleza kwamba ameathirika, badala yake anamkasirikia hata daktari, wakati yeye anazingatia majibu ya mgonjwa.
Unamaanisha nini? Na mbona sikuelewi? Maana swali nililokuuliza na vitu unavyonijibu au majibu unayonipa ni vitu vili tofauti. Eh? Sasa swala la ukimwi na mpenzi wangu mimi Walda vinaingiliana nani au vina uhusiano gani?
Zumo, uwezo wako kupenda mimi naufahamu. Lakini swala la ukimwi na madai utaona kama viendani. Lakini kwa ninachokijua kuhusu wewe, huwa kuna uwiano mkubwa sana wa mapokeo.
Basi acha mimi nikubali kile unachokitaka wewe. Ila naomba unijibu swali langu kama utojali. Maana mpaka sasa niko njia panda, alafu sijui naelekea wapi.
Zumo, wewe ni jamaa yetu na tunakupenda sana. Lakini sidhani kama utalizika na majibu ya maswali yako.
Unajua tangu tumeanza mazungumzo mahali hapa sikuelewi. Maana naona unanizunguka kuzunguka tu. Hebu jaribu kuniweka wazi na mimi nijue nini kinaendelea.
Aya, sawa. Kifupi ni kwamba Walda sio mwanamke mzuri kwako. Tena nakushauri hii ndoa uiahirishe mapema na uangalie wanawake wengine, sio yule.
Kwa hiyo Walda anifai mimi, si ndio? Anifai? Eh?
Unajua hata Ramu alikataa tusikwambie hili kwa sababu alijua hautaamini. Lakini Warida ni kiumbe cha ajabu. Hakufai.
Haiwezekani wewe. Warida wangu mimi hawezi kuwa kiumbe cha ajabu. Eh? Na mbona sikuelewi? Kwa ufahamu wangu mimi ninavyojua, viumbe vya ajabu vinaishi mapolini, vingine vinaishi majini. Sasa wewe na kushangaa kwa ufahamu wako mdogo wa kufikiria, eti uniambie Walda wangu mimi ni kiumbe cha ajabu. Sikuelewi.
Huyo unaona ni mwanamke sahihi wa kuoa kwako. Hakufai. Wewe unajua viumbe vya aina ngapi hadi sasa vinaishi mapolini na baharini? Ipo siku utaelewa nini namaanisha.
Naisubiri hiyo siku.
Lakini pia hata alipofunga masikio na kuamua kumuoa, bado waliendelea kumsakama na mabinti na nani, na binti ambaye alikuwa akimtaka naye akamwambia mke wako ni chula, muache unioe mimi na nini. Lakini jamaa kwa sababu alikuwa na mapenzi ya dhati hakuweza kumsikiliza mtu yoyote.
Mambo Zumo?
Safi, vipi? Vipi Somoe?
Safi. Vipi, unaelekea wapi?
Nimetoka kwa mizunguko yangu narudi nyumbani.
Zumo, unajua mimi nakupenda sana. Alafu siku zote mimi huwa nakupendaga. Kiukweli kama unavyojua mapenzi ni kama sumaku, na moyo wangu umekupenda. Sumaku ikinasa kwenye chuma ni ngumu kweli kunasua, na ndivyo ilivyo kwenye moyo wangu kwako. Mwenzio mimi naomba uwe wangu, uwe mpenzi wangu. Nakupenda.
Umemaliza Somoe?
Bado, lakini nataka unijibu.
Somoe, hivi hujui kama mimi ni mchumba wa mtu? Na hivi karibuni natarajia kufunga ndoa. Wewe ulijui hilo? Sasa inakuwaje tena wewe leo unitake? Eh? Na wewe siku ile ya utambulisho kuwepo mahali pale?
Ndiyo najua. Ila tambua mimi nakupenda kweli. Naomba unipe nafasi tafadhali. Alafu mimi ndio mwanamke salama kwako, wala sio Warda.
Kwa hiyo Warda sio mwanamke salama kwangu, si ndio? Sasa nataka nikwambie kitu. Hakuna na wala hatotokea mwanamke yoyote ndani ya kijiji hichi kumweka ndani ya moyo wangu kama nilivyomweka Warda. Yaani kiufupi nampenda Warda kuliko wewe unavyofikiria.
Sawa, haina shida. Ila jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Na laiti kama ungejua kuwa Warda sio binadamu wa kawaida, wala usingeongea maneno yako ya majigambo kwangu.
Yaani kiufupi maneno yenu nimeshayazoea hapa kijijini. Hamna jipya.
Kazi yenu kila kukicha ni kumsema tu mpenzi wangu Walda. Au kwa kuwa amewazidi uzuri? Sasa naomba siku nyingine usije ukarudia kuniambia maneno yako.
Zumo, mimi nakupenda kweli. Kwani hutaki kuelewa hisia zangu kwako? Kwa nini hutaki kunielewa? Tafadhali nipe nafasi. Achana na Walda, sio binadamu yule.
Kwa hiyo Walda sio binadamu, si ndio? Sasa nataka nikwambie jambo. Yaani Walda hata angekuwa shetani yule aliota mapembe, mimi ndo ninampenda. Sawa? Na naomba uniache. Alafu we una kipi cha kumzidi Walda mpaka unishawishi ili mimi niwe na wewe? Una kipi? Kiufupi haumzidi Walda. Sawa? Na nataka nikwambie kitu. Siku nyingine usije ukanisimamisha njiani na kuniambia huo upuuzi wako. Mshenzi mkubwa wewe.
Shida?
Tabiri. Tumekuja hapa tuna lengo moja. Hasa mimi. Kuna masaibu ambayo yanatokea nyumbani kwangu.
Sawa, nisubiri. Kamata. Kamata mikono miwili. Nimeshaona kila kitu. Bwana Zumo anatawaliwa sana na nyota ya mapenzi. Na akipenda huwa anapenda sana. Huwa hamsikilizi mtu yoyote juu ya yule mtu anayempenda mpaka atakapoamua yeye mwenyewe.
Tabiri, bado sijakuelewa unamaanisha nini kusema hivi?
Zumo, kuwa na subira. Wakati wote mambo yatakuwa wazi. Usiwe na haraka.
Zumo, huwezi kunielewa.
Kwa sababu nyota yako ina utata mkubwa sana katika maisha yako, na unataka kujua mkeo ni chura ama la, ndiyo sio?
Haswa hicho ndicho kilichotuleta hapa mtabiri, na ikiwezekana nijue au kuona kabisa.
Sawa, ila leo sitakwambia kitu chochote kwa sababu jamaa zako walikwambia kila kitu, ulikataa. Na kuna mdada alikwambia pia kila kitu, naye ulimkatalia. Kwa hiyo hata mimi Kimwaga, hata mimi Chani katika himaya hii siwezi kukwambia kitu chochote ukanikubalia, utakataa tu. Nadhani umenielewa. Uko tayari kumuona mkeo yuko katika umbo la chura?
Mtaalamu, hata sasa hivi nahitaji kumuona.
Sawa, ila kwa leo sitakwambia kitu chochote. Nenda mpaka nyumbani kachukue maji, mmwagie mkeo. Kitakachotokea zumo ndio utakuja kunitafuta mimi Kimwaga, na tutajua nini cha kufanya, kwa sababu mkeo hastahili kugusa maji kabisa kabisa. Nadhani umenielewa. Sawa Anitae nani e?
sawa.
Anitae nani e? Niko mwambani natega madema yangu, anitae nani e? Milengwe, anitae nani e? Anitae nani e? Anitae nani e? Milengwe, niko mwambani natega madema yangu, anitae nani e?
Hiyo jamaa alioa hivyo hivyo kiumbe ambacho kilikuwa ni tatizo sana pale kijijini. Stori ya tatu ilikuwa ndo ile ambayo tulicheza sisi, ambaye tulikuwa tunaita kijiji cha Wananzoya.
Himaya Nzoya! Himaya Nzoya! Kwa kawaida ya mila zetu, kwa siku kama ya leo huwa tunaanza na matambiko. Matambiko hayo yataongozwa na mtabiri wetu. Karibu mtabiri.
Chief, unaweza ukaendelea na shughuli. Nimemaliza tambiko langu. Karibu sana.
Baada ya kumaliza tambiko letu, kwa hiyo tunawakaribisha piga ngoma watupe burudani. Piga ngoma.
Wanaimaya Nzoya! Wanaimaya Nzoya! Wanaimaya Nzoya! Leo ninayo furaha na Wananzoya mliokuwepo hapa. Shughuli hii nimeiandaa rasmi, kuiandaa kwa furaha ya mwanangu. Mwanangu akatembea vijiji mbalimbali, akakusanya vijiji vitatu vinatukubali sisi. Kama amekusanya vijiji vitatu vinatukubali sisi, nikamwona huyu mwanangu atakuwa kiongozi bora. Na mimi kutokana na umri nikaona leo nifanye sherehe hii ili Mungu atapopenda na nyinyi mfahamu vizuri kwa kazi alizozifanya. Kutokana na umri wangu hapa nilipofikia na shughuli alizozifanya mwanangu ya kunikusanyia vijiji vitatu, hapo baadaye ndio nitamtarajia kuwa chifu wa eneo hili na vijiji hivyo vingine. Tunashukuru kwa kukutana wote, na swala kuu lililokuwepo ni hilo. Asanteni. Ili tuendelee na burudani, tuwaruhusu wenzetu wa utamaduni kule wa ngoma, basi tuanze kufurahia. Kwa hiyo machache ni hayo tu. Karibuni wapiga ngoma.
Ndugu. Karibu, karibu.
Asante bwana. Vipi bwana?
Karibu sana.
Sasa hizi bwana.
Salama.
Vipi za hapa?
Tupo.
Nakuwa nakuita kote huko.
Sio nimetoka kupanda panda miogo, nimerudi sema nipumzike bwana.
Sawa sawa. Maana nimetoka huko naona kila nikaita. Kimya. Kweli bwana. Kaka, nimekuja bwana hapa kwako. Nia na dhumuni la kuja kwako ni kuja kutambulisha kwamba nimepata mchumba na nahitaji kumuoa.
Ni yupi huyo?
Kaka, si mwingine bali ni Ndazalila, binti ambaye nimekuja naye hapa. Ukweli kaka, ni binti ambaye nampenda sana na ndio pekee nahitaji kumuoa.
Binti huyu?
Ndio.
Huyu binti hivyo ukiangalia kabisa kwenye macho yako, mnaendana kweli?
Sijakuelewa kaka, una maana gani?
Yaani ukimwangalia kwenye macho tu ni mtu mzima. Na isitoshe hapa kijijini kishatembea na wanaume wengi tu. Alafu wewe leo unataka kumuoa. Inakuja kule katika akili yako?
Kaka, hata kama ingekuwa ni mtu mzima kama unavyosema wewe, lakini mimi ndo nimempenda na ndo nahitaji kumuoa. Alafu kaka, yule sio mtu mzima kama unavyosema, labda muonekano wako tu ndio unakutisha wewe, lakini si mtu mzima Ndazalila.
Sasa kwa macho yako ni mdogo, kwa jinsi unavyoangalia yeye ni mtu mzima sana. Umeelewa? Hebu tafuta msichana mwingine ambaye mwenye muonekano kama wako ili umuoe. Lakini sio huyu mtu kasha sura kabisa inaonyesha kabisa sura kama ni mtu mzima. Umeelewa? Sikuwa kwa sababu jinsi alivyo. Na wewe kwa kifupi ndugu yangu hamuendani kabisa. Mbona sina wengi hapa kijijini? Wengi ni wengi ni wengi. Ni wewe tu uone macho ya kuangalia kwamba huyu anafaa au huyu hafai, lakini si huyu. Na kama ukimoa hapa kwangu usitie mguu. Hata nyayo yako nisione.
Sawa kaka. Lakini Ndazalila ni lazima, kama kumuoa ni lazima nimuoe. Kwa sababu ndio binti pekee ambaye nampenda. Na kama hapa kwako basi sitokuja nikanyage tena.
Hivi wewe akili yako iko sawa sawa kweli?
Ni nani ambaye amekwambia umuingize huyu mwanamke ndani humu?
Sio mimi Dinyilika. Dinyama mwenyewe ndo alomruhusu kuingia kwenye himaya hii.
Sasa sikiliza. Endapo nikija kumuona tena huyu binti humu ndani, basi itakuwa siku yako ya mwisho kufanya kazi kwenye himaya hii ya Wananzoa. Sawa?
Naomba uniwie radhi binti wa chifu.
Haya, toka hapa.
Himaya ya Wananzoya. Mimi nilicheza kama mtoto wa chief ambapo nilimpenda binti anayetoka katika familia ya kimaskini. Ukiangalia tamaduni na mila za kichifu zilikuwa haziruhusu mtu kwenda kuoa kwenye familia ambayo haijiwezi.
Abinimbi. Kwanza kabisa niweze kukushukuru kwa kuchukua hatua ya kuweza kufika leo hapa katika himaya ya Wananzoya. Kila siku nimekuwa nakwambia kwamba nakupenda, huwa namaanisha. Na ndio maana leo nimechukua hatua kuleta hapa nyumbani ili tukae tuweze kuzungumza na sio kule tena polini kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo.
Asante sana mpenzi wangu. Yaani nimefurahi kupita kiasi. Maana unajua zile habari za kukutana kule polini, mimi zilikuwa zinanichosha sana.
Kweli. Na naamini sasa hivi una furaha sasa.
Ila shida kubwa nadhani wewe mwenyewe tunaijua. Hata kuwepo hapa nipo kwa sababu na wewe upo. Ila nimekosa amani sana kukaa hapa.
Kwa nini unasema hivyo?
Dinyama, wewe unajua fika kabisa mila na desturi zetu zilivyo. Matabaka yetu ndio tatizo kubwa na sio kitu kingine.
Abinimbi, nilishakueleza kila siku kwamba swala la matabaka kwangu sio tatizo. Na nilishakwambia kwamba hilo swala niachie mimi, nitalishughulikia na kulimaliza. Hebu tuachane na hiyo mada. Vipi swala langu ulivyoenda kumwambia mama amesemaje? Abinimbi, vipi? Mbona kama umekuwa mnyonge, kuna tatizo?
Ndio, kuna shida.
Ipi?
Nilijaribu kumueleza mama kuhusu swala letu, lakini ameonyesha kutokubaliana nalo. Swala la mimi kuolewa na wewe. Na amesema haitowezekana hata kidogo.
Tatizo nini mpaka yeye mama kukata kukubaliana na hili swala?
Alichodai mama kwamba mila na desturi zinatufunga sana mimi na yeye kuoana. Kwa hiyo haitawezekana.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini ningekuomba kitu kimoja. Mimi nitakuja mpaka nyumbani kwenu. Nitakaa na mama, nitazungumza na kumtoa hofu ambayo yeye alionayo kuhusu swala la mimi kukuoa wewe. Swala la matabaka hilo nitalishughulikia. Sijui unanielewa vizuri? Hebu ondoa wasiwasi. Upo na Dinyama. Sawa? Na kama upo na Dinyama, jua upo kwenye mikono salama. Asikupe hofu yoyote ile. Naomba uwe na amani. Sawa? Naamini leo una furaha kuingia katika himaya ya Wananzoya.
Na furaha kubwa sana.
Nashukuru.
Kama ulivyosema kwamba utakuja nyumbani, sitakuwa na tabu tena.
Ni kweli lazima nije ili kusudi nihakikishe kwamba unakuwa mke wangu. Ili pale ambapo nitakapokuja kuwa chifu, basi uwe mke wa chifu.
Hata mimi nina furaha kubwa mno, maana muda sio mrefu na mimi nitaenda kuwa mke wa mtoto wa chifu mtarajia.
Ni kweli kabisa. Upo sahihi. Basi sawa. Mimi nishukuru kwa kuweza kuja hapa, tumepata muda tumezungumza. Ni nafikiri nikupeleke. Alafu nikipata muda nitakuja kuzungumza na mama ili kusudi kuweka mambo sawa.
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 Kwa tukatengeneza ugomvi mkubwa sana baina yangu mimi na dada yangu, ambaye dada yangu alikuwa hakubali kabisa mimi niweze kumuoa yule binti.
Nashukuru kwa kupokea wito wangu. Unajua nakushangaa sana wewe. Ni kipi ambacho wewe unakosa mpaka ukaenda kwa wale maskini na kutaka kuoa?
Dinyilika, hilo ndio lilokufanya uniite hapa au kuna jambo lingine?
Wewe kwa mtazamo wako unafikiri nini ambacho mimi nakiongea hapa? Sikia nikwambie, taarifa zako zote mimi ninazo. Na ukiendelea kuwa na yule binti, basi nitamwambia kila kitu baba ambacho kinakuhusu katika maisha yako.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kumfikishia taarifa baba, mfikishie. Maana utakuwa umenisaidia kufikisha taarifa kwa wakati. Alafu yule binti nimempenda mimi, sielewi wewe kwa nini unaendelea kunifuatilia.
Dinyama, ile Familia ni watu wachawi na mama wa binti ndio waliohusika kwenye kifo cha mumewe. Sasa mwenzangu na mimi utasubutu vipi kwenda kuoa kwenye ile familia? Unataka kutuletea uchawi kwenye himaya yetu?
Hivi una ushahidi kwamba mama ni mchawi? Alafu swala la mama kuwa mchawi na mimi kumuoa Binimbi linahusiana nini? Na ninachokiamini mimi, swala la yule mama kuwa mchawi ni habari za kufikirika tu. Kuna mtu mwenye ushahidi nalo?
Dinyama, Dinyirika hashindwi kufanya jambo lake. Sawa, tutaona.
Japokuwa yeye alijitengenezea mazingira kwamba sitaki kuoa ile familia kwa sababu ni maskini. Kumbe huku pembeni walikuwa wana mikasa yao, wanafahamiana miaka 5 nyuma, kitu ambacho sasa kilileta utata katika familia yetu, pakawa kuna mvugulano mkubwa sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baba yangu alikuwa ni muelewa, anataka apate sababu na vielelezo vizuri.
Chifu, naona ile kazi iliyotumwa kwa wale wapelelezi kwenda kijiji cha tatu naona imeshafanyika na wameshaingia. Muda si mrefu taarifa hizi zitafika kwako.
Naamini kwa utendaji wa Magige mambo yote yatakuwa sawa.
ndio chifu,
Baba, hauwezi hata kuamini. Si nimemkuta Dinyama akiwa na yule mchawi wake. Tena wamejiachia, sijui hawaoni aibu. Na nilishamweleza ile familia sio nzuri hata kidogo, lakini hataki hata kunielewa.
Dinyirika, haina haja kuwa na wasiwasi hiyo wewe. Kazi hiyo tuachie sisi, tutaimaliza.
Una afiki kabisa kakaangu kuoa kwenye ile familia? Baba, unajua tunaweza kumpoteza kaka. Ile familia sio watu wazuri hata kidogo. Hata swala la kaka kumpenda Binimbi sio kwa akili yake.
Asante sana kwa kumjali kaka yako. Masuala hilo tuachie mimi na wazee wenzangu, litakuwa sawa.
Baba, moyo wangu unaniuma sana kuona kakangu ameingia kwenye mikono ya kichawi. Inabidi tufanye jambo, tunusuru maisha ya kaka.
Nishakwambia swala la Dinyama niachie mimi na wazee wenzangu, tutalifanyia uchunguzi, kisha tutachukua uchunguzi wako na uchunguzi wa kwetu, tutaweka sawa, tutaangalia ukweli ni wapi ulipo, ili tuondoke katika huu utata.
Sawa baba, nimekuelewa.
Lakini dada yangu baada ya kuona kwamba mimi msimamo wangu ni ule na baba yangu kidogo hajaonesha makali, akaamua kuanzisha lingine na kusingizia kwamba mama wa yule binti ninayetaka kumwoa ni mchawi. Lengo tu yule binti niachane naye. Kumbe wana sababu zao. Sasa ikawa inaleta utata, mimi kwangu pia sioni kama yule binti ni mchawi, yule mama sijui kama ni mchawi. Mwisho wa siku sasa baba akaamua kutumia wale vibaraka wake ambao anaishi nao, wazee wa baraza la chief, waende wakapeleleze kama kweli yule binti ni mchawi.
Bwana Majige, samahani kwa kukuita kwa muda huu na mazungumzo kidogo na wewe. Kuna taarifa za mama mmoja ambapo anasadikiwa ni mchawi. Unazo taarifa hizo?
Sijajua ni mama yupe unayemzungumzia kwa hapa.
Si yule mke wa marehemu Makunila?
Kwa kweli sijapata taarifa kuhusu huyo mwanamke na sijasikia kwamba anazungumziwa kwa ubaya kwa hapa kijijini.
Sawa, napenda ufuatilie kijiji kizima uniletee taarifa zilizokuwa sahihi, maana mwanangu Dinyama anampenda binti yake. Naomba ufuatilie kijiji kizima. Kama taarifa zitakuwa sio za kweli, niko tayari mwanangu amuoe binti yake.
Sawa chifu, nimekuelewa na nitatekeleza yote ulioniambia. Ijapokuwa kifo cha marehemu Makunila kilikuwa na utata kubwa sana, mpaka sasa hatujajua chanzo cha kifo chake kilikuwa ni nini.
Basi afanye upelelezi wa kutosha na kisha uniletee majibu. Zunguka kijiji kizima Ili upate ushahidi wa kutosha ili uniletee majibu.
Sawa.
Na yule mama yake pia ni mchawi. Kwa hiyo ni story ambaye kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nilijitahidi kuandaa mikasa mitatu ambayo iliweza kuhaki story na story ikawa nzuri na watu wametokea kuipenda sana. Na lakini pia vile vile namshukuru Januaria Matimla ambaye katika tamthilia hii alicheza kama Abinimbi. Ni mtu ambaye nilikuwa nikimpa maelekezo kwamba bana, nataka hii siri uiandike hivi na hivi na hivi na hivi. Basi kweli aliweza kutumia akili zake nyingi na kuweza kuandika script, hasa hasa hii story ya kwenye uchifu. Na baada ya kumuona kwamba ameweza kuandika vizuri na story kaenda nayo, ndio maana nikaamua kumcast acheze kama main character huko, kwa sababu ninaamini kile anachoenda kukicheza anakijua kwa sababu kakiandika. Kwa hiyo ikamwekea wepesi na nashukuru Mungu alicheza vizuri. Ni story moja nzuri sana ambayo katika kuiandaa tulitumia muda mwingi, tulitumia nguvu nyingi, na mkurugenzi King Rich aliwekeza kweli. Akasema hii story sitaki ipoe sehemu yoyote. Kitu chochote kitakachokuwa kinahitaji pesa au kinahitaji nini, mimi nitahakikisha na ninapambana nipate hiyo pesa ili kusudi story yenu muweze kuicheza kwa mafanikio makubwa, bila kusema kwamba bana story yetu bana sisi hii imepwaya hapa kwa sababu ya kitu fulani. Katika hii tamthilia ya Utata, sini ambayo ninaipenda sana, huwaga nikikaa nikiangalia mpaka mwenyewe na enjoy kiukweli, zipo sini nyingi sana ambazo huwa nikiangalia na enjoy. Lakini sini ya kwanza nikianza na mimi mwenyewe ambaye nilicheza, nikikaa najiona kabisa kwamba kweli sini nimecheza. Ni ile sini ambayo nipo na dada yangu, yani dada akaenda kunishtakia kwa baba kwamba mimi naenda kuoa kwenye familia za kichawi. Kwa hiyo ninaenda pale kwa baba, alafu baba ananiambia kwamba sitaki nikuone ukioa katika familia za kichawi. Kwa tulivyoondoka nikaenda kumsubiri. Alivyokuja nikamwambia dada, nisikilize. Kwa nje nje tu kinitazama ni laini kama sufi, lakini kiundani zaidi ni mgumu kuliko mfupa wa tembo. I say ile scene huwaga ninaipenda sana, hata nikiangalia jinsi reaction ilikuwa nayo niliipenda, hata dada mwenyewe nilimwacha katika sintofahamu hivyo. Yani kwa ni scene ambayo naipenda sana katika hii scene za upande wa Wananzoya.
Vipi? Mbona umesimama njiani?
Dinyilika, naomba unisikilize tena kwa makini. Hivi unajua kama umri umekutupa mkono? Kwa nini usitafute mwanaume akuoe ili uache kunifuatia maisha yangu?
Mimi siwezi kukufuatilia wewe. Na nikija kumuona tena yule binti, basi utajua kitu ambacho nitamfanyia.
Sawa. Naomba unisikilize kwa makini. Nafikiri haunijui vizuri. Kwa kunitazama mimi nje nje tu ni laini kama sufi, lakini kiundani zaidi ni mgumu kuliko mfupa wa tembo.
Lakini pia sini nyingine ambayo ninaipenda katika huku kwetu kwa Chief ni yule mzee aliocheza kama mzee Singe, ambaye ndio alikuwa mzee mchawi mkubwa kijijini, alafu anasingizia familia ya mchumba wangu mimi ndio wachawi. Alikupokuwa anaita wale nyoka, yani alikuwa anamiliki nyoka. Sasa anawaita wale nyoka, wameenda kwa kashawatuma kwenda kufanya mambo yao, wameenda kutembea kutafuta chakula. Alivyokuwa anawaita anawapiga miruzi, anawaita anaingia ndani. Sasa muda wa kurudi ndani, huwa nikiangalia kiukweli setup zake, the way how tulibuni ile scene ni kitu kimoja ambacho huwa ninakifurahia sana. Sini ya tatu tena katika upande wa Wananzoya ni huyu binti ya Binimbi aliyokuwa mchawi, no, aliyokuwa mchumba wangu mimi ambaye wanasema ni mchawi, baada ya kubaini kwamba baba yake mkubwa kumbe ndo mchawi na ndo alihusika kumuua baba yake mzazi, kwa alimfuata kwenda kumfokea na kumwambia, we mzee, nilishagundua tabia za kusingizia mama yangu ni mchawi, ipo siku nitakuja nikufanye kitu kibaya sana. Ile sini huwaga naipenda sana.
Yaani we mzee wewe umekosa haya kabisa. Sura yako mbaya kama roho yako. Nakwambia hivi, ukome tena ukome kumwambia mama yangu kwamba alihusika na kifo cha mdogo wako.
Hadi mimi umekuja kufanya nini wewe nyumbani kwangu hapa? Umekuja kunitukana sio? Mamako ndio anakufundisha ushenzi ili unitukane.
Mama yangu hawezi kunifundisha upumbavu hata siku moja, na wala hata haitokuja kutokea. Sikiliza nikwambie, mama yangu ameniambia ukweli mzima wa maisha yenu ya nyuma. Ulimtaka kimapenzi akakukataa, ndio mwambie yeye mchawi. We mzee, mbona una roho mbaya kiasi hiki?
Mamako muongo, anakudanganya ili mimi na wewe tukosane. Mwanamke mbaya sana, unaona anapotugombanisha mwanangu.
Mama yangu hajawahi kunidanganya na kamwe haitakuja kutokea kunidanganya mimi. Nisikilize we mzee mchawi, taarifa zako zote za kufuga nyoka na vibwengo ninazo, na hata ulivyomtumia babangu nyoka. Angalia, nitakuja nikufanye kitu kibaya, usinisahau maisha yako yote.
Pumbavu wewe, wewe mtoto mdogo tu. Unaweza kunifanya nini wewe?
Sawa, mimi ni mtoto mdogo sana, mimi ni mtoto mdogo sana, sina uwezo wa kukufanya chochote, hilo mimi najua, maana we ni mchawi mkubwa sana hapa kijijini. Kijiji chote kinakuogopa kwa sababu ya uchawi wako. Sina uwezo huo, ila tambua, kuanzia leo mimi sio mwanao tena, na tena naomba usahau kwamba ulikuwa una ndugu alinizaa mimi. Chawi mkubwa wewe, ona macho yako yalivyo ya kichawi.
Anapata wapi ujasiri wa kuyaongea haya yote? Hanijui vizuri mimi. Anakuja kunifokea kama amenizaa yeye. Nitamuonyesha kama mimi mkubwa na nitamfundisha adabu yeye na mama yake. Usiku huu wakilala hawatoliona jua la asubuhi. Nitawapoteza katika uso wa dunia hii.
Tukija kwenye ile sini ya upande wa watu wa huku kijijini, tena kijiji cha pili cha yule binti ambaye anabadilika chura, sini ambayo waga ninaipenda ni ile sini yule binti ambaye ndo chura kwa mara ya kwanza mwanakijiji anabainisha au wanakijiji wanafahamu kwamba huyu binti ni chura. Ni pale yule binti ametoka katika manunuzi yake ya chakula na rudi nyumbani, njia yake anapita kisimani. Yule binti mwingine wa pale kijijini anajikwaa. Kwa baada ya kujikwaa akamwagia maji kwa bahati mbaya. Alafu yule binti akaanza kupiga kelele, akabadilika kuwa chura, na wanakijiji baadhi wakaja pale wakamshuhudia akiwa katika umbo la chura na akarudi kuwa binadamu. Yani huwa naipenda ile scene the way tulivyoitengeneza, ukiangalia inasisimua na inapendezesha.
Umemfanya nini huyu binti?
Hapana, mimi sijamfanya chochote. Zaidi tu mimi nimejikwaa hapa. Maji akamwagikia bahati mbaya. Ndio hicho tu basi.
Maji tu ndio hivi. Tuambie umemfanya nini mwenzako ili tujue tunakusaidiaje. Shauri yako.
Katika hichi kikundi cha pili ambacho ni wana upande wa Binti Chula, ambao huwa nikiangalia sini ninaipenda, ni ile sini ambayo Zumo anatoka pale, anawafata wale wa jamaa, anaenda kuwatukana, anawaambia wamwachie mke wake. Nilipenda kwa sababu kwanza, cha kwanza jamaa alikava script, lakini pia aliweza kwenda ku attack wale jamaa na kweli wakaona kabisa jamaa na kitu kakasirika. Kwa ni kitu ambacho nachokipenda.
Nakuomba. Afadhali nimekukuta, maana nilikuwa natoka huko haraka haraka kukuwahi. Bwana wewe, naomba unisikilize kwa makini, tena makini mno, maana sihitaji kijiji kije kinichukie kwa sababu yako wewe. Kayenge, nitakachokuja kukufanya juu ya mke wangu hutokuja kuamini wewe.
Ah, mbona mikwala sana wewe? Afu kumbuka unaongea na mwanaume mwenzio. Sio unakuja unabwata vile. Ah, niambie nini shida?
Hujui? Hujui na kuuliza shida yangu? Hujui? Hivi kinachowauma nyinyi na mwenzako Ramu juu ya maisha yangu mimi na mke wangu ni nini? Ni nini hasa?
Bado sikuelewi nini shida?
Tutakuja kufikishana pabaya, kijiji kitanichukia.
Kayenge.
Ehe. Bora na wewe mjinga mwenzake ulivyofika. Na wewe naomba unisikilize tena kwa makini mno.
Hapo hapo. Zumo, sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Hasa kwa kauli zako hizo za kuniita mimi mjinga na kuheshimu ujue.
Ram, uniheshimu au usiniheshimu hilo mtajua ninyi. Ila habari ya kusambaza kuwa mke wangu mimi ni kiumbe cha ajabu, mkome, komeni.
Zumo, hivi tangu lini ukanikuta mimi naongelea habari za mkeo? Ulisha kunikuta mimi naongelea habari za mke wako?
Eti eh? Eh? Huo umesema wewe au hamjasema, hilo mtajua ninyi. Na kuanzia leo hii mimi na nyinyi urafiki umekufa. Yani maisha yangu yacheni yawe yangu, ya kwenu yabaki kwa yenu. Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Sana. Kwa hiyo tamthilia Utata ni story ambayo kiukweli nimeiandika nimetulia, ni story ya wachezaji walitulia, nilidirect vizuri, walipigwa picha vizuri, imeeditiwa vizuri. Tukirudi katika sini za upande wa watu wa mjini ambao wamecheza mjini huko, mkasa wa huyu binti ambaye alipotea mwaka 1995 akiwa na miaka 25, akarudi mwaka 2019 akiwa na miaka 25 lele, afu watu wote wamezeeka. Sini kubwa ambayo ninaipenda pale sana, kwanza cha kwanza ni ile sini yule binti yani anaambiwa, anakutana na yule ambaye alikuwa ni mchumba wake, anamuona, alafu kumbe sio mchumba wake, ni mtoto wa mchumba wake. Kwa sababu kumbuke watoto wameshazeeka na yule alikuwa ni mchumba wake alishazeeka, ila akazaa mtoto ambao wanafanana kila kitu, kwa akawa ana muda kwa ile nenda anamwambia wewe ni Gmax, anaambia mimi, anaambia kwani unaongea na nani? Anakamwambia hapana, mzee Gmax ni baba yangu. Just imagine how you can shock it, kwamba mtu ambaye unafikiri ni mchumba wako anakwambia mimi huyo ni baba yangu. Ile sini waga naipenda sana nikiangalia.
Sasa kanisubiri pale kwenye bodaboda, mimi nikafuate maji mara moja.
Sawa.
Tunafanya mazoezi.
Mambo vipi anti, sitakusalimia?
Wewe ni G-Max?
Mimi?
Ndiyo, kumbe hapa nipo na nani?
Hapana, mzee G-Max ni baba yangu. Ulikuwa unataka kujua nini kuhusu G-Max? Okay? Naamini kuna vitu vingi labda pengine unataka kuvijua. Najua tunataka kufahamiana zaidi, eh? Hii ni business card yangu. Utanitafuta kwa chochote kile. Sawa?
Nachelewa. Chenchi ilikuwa inasumbua. Sasha. Wewe Sasha. Sasha. Eh? Una nini?
Ah, hamna kitu.
Sini ya pili huku mjini ambayo huwaga ninaipenda tena pia ni kuna sini ile yule binti alikuwa anataka kutoroka kwenye lile jengo baada ya kuwa amechukuliwa kichawi, alafu anaamini kabisa kwamba hapa nina escape, anakutana na kibuyu. Alafu kile kibuyu kinatembea hewani. Hajui ni cha nani, lakini alishajua kwamba sehemu tuliopo ni sehemu hatari. Nipo sehemu hatari sana. Kwa kile kibuyu kinatembea, kinatembea, kinatembea. Baada ya kile kibuyu sasa, ile hofu ya sehemu zinazotisha na kibuyu, akahisi kwamba hichi kibuyu kinataka kunifanya nini? Yule binti akaanguka chini, akazimia. Anakuja kuzinduka, yupo kuzimu. Alafu ameshajifungua mtoto. Lakini ukumbuke yule binti kaingia mle kwenye lile jengo usiku. Yeye anajiona kama nimeingia usiku, nipo ndani ya siku moja. Alafu anajikuta ana mimba, na hiyo mimba ndani ya siku moja anaiona imekua na akajifungua, kitu ambacho kilikuwa kinampa wakati mgumu sana. Kwa hiyo yani kiufupi ni story ambayo ni nzuri, Na naamini kabisa kwamba ukiingia YouTube ukaandika Utata utaiona, lakini pia ukienda library kwa uza CD ukiulizia bana nataka CD ya Utata utaipata. Ni story moja nzuri sana, ipo episode ya kwanza mpaka ya 13.